Watu wanne wafariki kwa kukatwa mapanga na wasiojulikana. Watu wanne katika kijiji cha Nyasikwa wilaya Butiama mkoani Mara wamefariki dunia kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza kuwa watu hao wameuawa kwa kukatwa na mapanga sehemu mbalimbali za miili yao, huku ikiwa bado watu waliofanya tukio hilo hawajafahamika. Kamishna operesheni mafunzo ya jeshi la polisi nchini CP Awadhi Haji amethibitisha juu ya tukio hilo na kusema kuwa wanaendelea na uchunguzi dhidi ya tukio hilo. Pindi uchunguzi utakapokamilika watatoa taarifa kamili. Ni taarifa kutoka huko Mara. Hatimaye watu wanne katika kijiji cha Nyasikwa wilaya Butiama mkoani Mara wamefariki dunia kwa kuuawa na watu wasiojulikana. Na jeshi la polisi mkoani Arusha limemkamata mtuhumiwa aitwaye Isaac Robertson mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Sombetini mkoani humo kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mke wake aitwaye Jacqueline Mkoni mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoani Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa huko katika maeneo ya Imo mkoani Kilimanjaro na wanaendelea na kumhoji, na pindi upelelezi utapokamilika jalada litapelekwa ofisi ya taifa mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, ametoa onyo kwa baadhi ya watu wachache wanaofanya vitendo vya ukatili katika familia zao, sehemu nyingine kuacha mara moja, kwani hawatasita kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Pia amewaomba wananchi wasifumbie macho vitendo vya ukatili na waambie kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha limemkamata mtuhumiwa aitwaye Isaac Robertson mwenye umri wa miaka 45 mkazi wa Sombetini mkoani humo kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mke wake aitwaye Jacqueline Mgoi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha. Na spika wa bunge la Uganda ametangaza kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ameutia saini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Spika Anita Among amesema Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametekeleza majukumu yake ya kikatiba kama ilivyoainishwa na ibara ya 91 katika katiba. Ameidhinisha sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, aliandika katika taarifa yake aliyoituma kwenye mtandao wa Twitter. Kama bunge la Jamhuri ya Uganda tumejibu kilio cha wananchi wetu, tumepinga sheria hii kulinda ukatili na wa familia kulingana na kifungu cha 31 cha katiba ya Uganda. Tumesimama kidete kutetea utamaduni wetu na matarajio ya watu wetu kulingana na malengo ya 19 na 24 ya malengo ya kitaifa na kanuni za maagizo ya sera ya serikali. Na mshukuru Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa kutia thabiti maslahi ya Uganda, aliandika Spika Anita Among. Aliongeza kuwa kwa kuwa nchi yetu daima tunasimama na kutekeleza maslahi ya watu wa Uganda. Aliwashukuru wananchi wa Uganda kwa maombi ya kutia moyo tuliotekeleza wajibu wetu kwa kujibu ibara ya kwanza na ya 79 ya katiba. Amewataka watekelezaji kutekeleza mamlaka waliopewa katika sheria ya kupinga mapenzi ya jinsia moja. Ikulu ya Uganda ukurasa wake wa Twitter imetuma picha ya Museveni kuthibitisha kuwa rais huyo ametia saini mswada. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Hatimaye spika wa bunge la Uganda ametangaza kuwa Rais Yoweri Kaguta Museveni ameutia saini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja kuwa sheria. Chuo cha taaluma cha polisi Dar es Salaam DPA kimeendelea kutoa elimu ya mafunzo mbalimbali kwa maafisa wakaguzi wa serikali wa vyeo mbalimbali katika kukabiliana na majanga ya moto pindi yanapotokea. Akitoa taarifa hiyo, mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Daktari Lazaro Mambosasa amesema lengo la kutoa elimu hiyo ni kujenga uwezo wa maafisa wakaguzi wa serikali wa vyeo mbalimbali na jeshi hilo na makundi mengine ya wahitaji, ambapo wamebainisha kuwa ni vyema kila askari kuwa na vifaa wezeshi ili kukabiliana na majanga ya moto. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye chuo cha taaluma cha polisi Dar es Salaam DPA kimeendelea kutoa elimu na mafunzo mbalimbali kwa maofisa wakaguzi wa askari wa vyeo mbalimbali katika kukabiliana na majanga ya moto pindi yanapotokea. Na Na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kubadilika kutumia nishati mbadala ili kukabiliana na changamoto mbalimbali ya tabia nchi. Waziri Mkuu ameyasema hayo baada ya kutembelea mabanda maonyesho wiki ya nishati iliyofanyika katika uwanja wa Bunge jijini Dodoma. Serikali kupitia Wizara ya Nishati pamoja na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, kwa maelekezo ya Rais, imeunda kamati ya taifa inaloratibu utoaji elimu na kuendesha fursa wajasiriamali ambao wanahitaji kuingia kwenye sekta hii ya matumizi ya nishati mbadala. Anzeni na taasisi za elimu, majeshi, kambi na wakimbizi wanapokabiliwa na watu zaidi ya mamia moja. Nataka sasa maeneo yawe yaanzilishi, tuachane na kukata miti. Ametoa rai kwa wajasiriamali waendelee kubuni na kutengeneza nishati mbadala kwa kutumia rasilimali mbalimbali zilizopo nchini ikiwemo vumbi la makaa ya mawe, mapumba na mahindi. Katika hatua nyingine, Majaliwa ameupongeza wakala wa umeme vijijini REA kwa kuendesha kuhakikisha maratibu ya mpango wa kupeleka umeme vijijini. Taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kubadilika na kutumia nishati mbadala ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Angela Kairuki akiwa na Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba wameshuhudia utiaji saini wa mikataba ya kusanifu miradi ya utekelezaji wa mkoa wa Dar es Salaam awamu ya pili DMDP unaotarajiwa kuanza kutekelezwa Aprili 22 mwaka 2024 na utagharimu shilingi bilioni 800. Mkataba huo umesainiwa kati ya ofisi hiyo na wakandarasi wanaosanifu mradi huo ambao ni Mhandisi Constructor Limited, Leo Fani halmashauri ya Temeke ya Kigamboni, ni Meta Construct Limited halmashauri ya Kinondoni ya Ubungo, UWP Construct halmashauri ya Dar es Salaam. Akizungumza jijini Dodoma baada ya kushuhudia utiaji saini huo, Waziri Kairuki amewataka wakandarasi hao kuzingatia masharti ya mkataba yao na wasiwe kikwazo kingine chochote katika utekelezaji wa mradi huo. Mradi huu unakwenda kutatua kero mbalimbali ikiwemo ujenzi ulele wa makazi, miundombinu duni ya usafiri, mabadiliko tabia nchi kwa jiji la Dar es Salaam zinazosababisha mafuriko na utupaji taka ngumu ovyo. Kwa upande wake, Waziri wa Fedha Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amesema mradi huo ulikuwa kilio kikubwa kwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam ambao kila bajeti walikuwa wakisisimaa kuoja